Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bado tuendelea na masomo yetu ya fiqh na tupo katika adab qada'i alhaja, adabu za kukidhi alhaja. Na leo insha Allah tutamalizia sehemu yetu ya nne kuhusu hizi adabu za kukidhi haja, na tutazungumza kuhusu maana alistibra'u walistijmaru walistinja'u. Alistibra'u, ndugu zangu Waislamu, maana yake ni izalatu athari albaul, ni kuondosha mabaki ya mkojo yaliyobakia bimakharajihi, katika sehemu yake. Na jambo hili ndugu zangu Waislamu ni wajibu, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalitolea ahadi, yani kama makemeo makubwa, na kwa yule ambaye atakayepuuza na kuacha swala zima la kujiweka sawa vizuri zaidi wakati anapofanya haja yake ndogo. Alipopita ndugu zangu Waislamu kwa watu wawili ambao yuadhabani fi qabrihima, wakiadhibiwa katika makaburi yao. Mmoja katika hao wawili kana la yastabri'u min albawl, alikuwa hajisafishi vizuri na kujitakasa vizuri na kujiweka vizuri wakati anapofanya haja yake ndogo. Na mwingine alikuwa yamshi baina nnas bin namima, alikuwa akenda kufitinisha watu huku na huku. Kwa hivyo njia ya kufanyia istibrau ni kwamba ikiwa ni upande wa mwanamme ni kujikamua na kuanza mwanzo mpaka mwisho, ahakikishe mabaki yote yameondoka na yamemalizika. Ama al-istijmar ni kuondoa athari ya ile najisi wenyewe iliyobakia kwa kutumia mawe. Yani kama umekosa maji, njia yote ile ya kuondosha najisi, basi utatumia mawe, na hivyo ndivyo vizuri zaidi. Na kama hakuna mawe, basi itachukua nafasi ya mawe kama zile tishu ambazo zipo wakati wa sasa. Na hii ni jambo ambalo la lazima kwa kauli ambayo ahwat wa aula biitibai, ni kauli nzuri zaidi na bora zaidi ya kuifuata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni muhimu sana kumaliza kwa kutumia tishu au mawe wakati unapoondoa najisi yako iliyobakia bakia, au umejisafisha vizuri, basi umalizie kwa kutumia tishu, mawe au tishu. Ndugu zangu Waislamu, tukisema al-istijma'u ambayo ni ya mwisho hii ni kuosha sehemu zako mbili, tupu zako mbili kwa kutumia maji yaliyokuwa safi kabisa, ili kuondoa mabaki ya najis. Na al-istinja inakuwa baada ya kutumia istibra, yani kujikamua na kuhakikisha hakuna kitu chochote, halafu ukatumia al-istijmar, ukatumia tishu au mawe tishu, baadaye unamaliza kwa kutumia maji yaliyokuwa safi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni kwa ufupi tu namna gani ya kuzifahamu hizi maneno mawili au vitendo hivi vitatu ambavyo ni al-istibra'u, kuondoa athari ya mkojo kwa kujikamua vizuri, na vile vile al-istijmaru, kuondoa athari ya najis iliyobakia bakia kwa kutumia mao au tishu, na hii ndio inafuatia njia ya pili. Halafu unamalizia Alistinjau, kwa kujisafisha kwa kutumia maji. Wajisafisha wapi? Sehemu mbili au tupu mbili, kwa kutumia maji yaliyokuwa safi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hizo itakuwa ndiyo miongoni mwa adabu za kukidhi haja, na itakuwa tumemaliza hapa. Wallahu a'lamu wa ahkam.